Ninaomba nitumie nafasi hii kwanza kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwako mgeni rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Isidori Philip Mpango, kwa kukubali kujumuika na benki ya NMB leo tunapozindua mradi huu mkubwa kabisa, mradi wa kupanda na kutunza MitiMilioni 1 Tanzania nzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kufanya miti tunayoipanda leo ikue, lakini pia miti itakayopandwa maeneo mengine mbalimbali nchini ikue, sisi benki ya NMB tumeandaa shindano la upandaji miti mashuleni ambalo tunalitambulisha kama KuzaMtiTukutuze. Shule mbalimbali za Tanzania bara na visiwani zitashindana kupanda na kutunza miti ambayo tutawakabidhi, na shindano hili litadumu kwa mwaka mmoja na nusu. Wenzetu wa TAMISEMI ndio watakaotusaidia katika kuratibu shindano hili la upandaji miti mashuleni, na TFS ndio watakaotoa miti hiyo sehemu mbalimbali. Shule itakayokuwa mshindi wa kwanza katika upandaji na utunzaji wa miti itazawadiwa shilingi milioni 50. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya zawadi zote zitakazokwenda mashuleni ni shilingi milioni 472.
Maelekezo ya kwanza yatahusu TFS. Niwaombe muendelee kuongeza vitalu katika maeneo mbalimbali ili wananchi na wadau wasilazimike kufuata miche ya miti mbali na maeneo yao, na muhakikishe miche inaendana na mazingira ya mikoa yetu. Eneo hili liwe la mfano wa mazingira bora na usafi katika mji wa serikali. Wote tunafahamu Tanzania kama nchi nyingine duniani tunakabiliwa na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo inasababishwa na uharibifu wa mazingira. Kwangu mimi binafsi na ofisi nzima ya Makamu wa Rais, kampeni hii inatutia moyo. Ninaishukuru board na management na kwa kweli nawapongeza kwa kuratibu na kuandaa hii kampeni nzuri. Na sasa niseme nipo tayari kupanda mti wangu kama ishara ya uzinduzi rasmi wa zoezi la kupanda MitiMilioni 1 katika nchi yetu, na kwa kupitia zoezi hili ambalo linaratibiwa na benki yetu ya NMB. Tanzania ya kijani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
NMB Bank, karibu yako.